Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, ni matumaini yangu ya kwamba ulikuwa na usingizi wa baraka. Asubuhi yako pia imekuwa ni ya baraka. Huwa ninakwambia kila wakati kwamba usiku unaweza kuwa na mengi, unaweza kuwa na magumu yake, lakini asubuhi ikawa, yani furaha ikabisha mlango wako. Maana kuna Mungu ambaye huwa unamwabudu, kuna Mungu ambaye huwa anakujali, kuna Mungu huwa anakupenda. Sijui umeweza na kuamka ukiwa unapitia nini, sijui, lakini wewe unajua na Mwenyezi Mungu yuwajua. Hivyo basi peana yoyote mbele za Mwenyezi Mungu. Omba na uamini kwamba ataweza na kukutendea, na pia ukaweza na kumpea, yani kupia tu mapenzi yake nafasi akaweze na kutendeka. Basi ni asubuhi njema ambapo pia ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze na kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo tunaletewa na mtumishi wake Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a. Mwang'a iko katika uongozi wa Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu, Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Ni matumaini yangu kwamba umeamka mzima na Mungu amekuwa pamoja nawe na Mungu amekuondolea uoga wote. Tutasoma leo katika Yohana sura ya 2 na tunaanza kusoma mstari wa kwanza tufike mstari wa 10. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalazi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Ni ishara njema ya kwamba Mungu wetu unatupenda na uko pamoja nasi. Tusaidie Bwana na utuongoze katika neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu yuna jawabu ya mahitaji yako. Mungu yuna jawabu ya mahitaji yako. Tunaposoma katika hicho kifungu cha pili, ndio tunaona ya kwamba Yesu ameitwa harusini. Na wakati wa kupokea jawabu lako, kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, unapaswa kumpa Yesu nafasi katika mambo yako yote, kama vile tunavyosoma mstari wa pili, maana tumeona Yesu pamoja na wanafunzi wake walialikwa harusini au karamuni. Pia tunaona kuna kutambua kuwa huyu Yesu anaweza. Jambo la pili la kupata jawabu yako au jawabu ya mahitaji yako ni vyema kutambua kuwa Yesu anaweza. Jambo la tatu, unapaswa kutenda sawasawa na mapenzi yake. Wakati Yesu alipofika katika ile karamu, tunaona ya kwamba karamu ilipoendelea, tunaona ya kwamba divai ilitindika. Hiyo ni kumaanisha divai iliisha. Na kwa hivyo tunaona mamaye Yesu akiwaambia watumishi. Kwanza alienda kwa Yesu akamwambia divai yao imeisha.
Na pia tunaona Yesu akimjibu yale aliweza kumjibu, akamwambia una nini nami mama, au tuna nini mimi nawe? Hiyo ni kumaanisha Yesu alitaka tu mama yake atulie na asiendelee kutoka hapo. Kwa hivyo tunaona mama ya Yesu akawaambia wale watumishi, atakalowaambia Bwana, atakalowaambia Yesu mkaweze kulitenda. Mama ya Yesu alitambua kwamba Yesu ana uweza ya kutimiza mahitaji ya hawa watu. Na hivyo tukaona akawaambia watumishi, atakalowaambia mkaweze kutenda. Akawaambia, Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Tunaona watumishi walifanya hayo, na hivyo ni kuonesha ya kwamba hawa watumishi waliweza kutenda sawasawa na mapenzi yake Yesu. Na ndio tumesoma katika mstari wa 10. Mwenye karamu au yule ambaye alikuwa anaongoza karamu, alipopelekewa yale maji yaliyokuwa yamegeuzwa divai, alimpelekea na akaweza kuonja yale maji, na alipoyaonja akakuta ya kwamba imekuwa divai nzuri na imekuwa divai tamu sana. Kwa hivyo tunaona mstari wa 10 akisema, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Mtazamaji wangu, divai ya kwanza ilikuwa dhaifu. Divai ya pili ambayo Yesu alitengeneza ilikuwa nzuri sana. Hii ni kumaanisha ya kwamba hawa watu walikuwa wameishiwa na divai. Naona Yesu amewapatia haja yao. Haja yao ilikuwa nini? Watu waendelee kusherehekea wakipata ile divai na waendelee katika karamu yao bila chochote kuisha. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaona nini? Mungu ako tayari kututimizia mahitaji yetu. Mara kwa mara tunakuwa na maswali mengi. Unajiuliza katika maisha yako, haya mahitaji yote ambayo niko nayo, haya mahitaji yote yanayonisumbua, huu ugonjwa wangu unaonisumbua, hawa watoto wangu hawana karo, hata pengine jioni hujui utakula nini, hata asubuhi unaenda kubisha ukitafuta kazi, unauliza nitatoa kazi wapi? Mpendwa mtazamaji, Yesu yuko kwa ajili yako na yeye ako na jibu ya hilo swali lako. Unapouliza nitatoa kazi wapi, Mungu anajua na yuko tayari kukupatia jibu lako. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba atakupa haja ya moyo wako, kama vile tumesoma katika mstari wa 10 ya kwamba Yesu alipofanya ule mjiza, ile divai Biblia inasema ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo wakati Yesu atakapokujibu na atakapokupatia mahitaji yako, unaona ya kwamba atakupatia mahitaji yako, atakujibu na hautakuwa na haja ya kutahabika sana, na hautakuwa na haja ya kutahabika tena, kwa maana mahitaji yako na haja ya moyo wako Mungu wetu atakuwa amekujibu na atakuwa ametosha. Kwa hivyo asubuhi ya leo usihangaike kwa ajili ya mahitaji yako, usihangaike kwa ajili ya maswali yako ya kwamba utafanya nini, watoto wako watafanya nini, utatoa shule wapi, utatoa karo wapi, unauliza utatoa pesa wapi za kufanya hiki na kile. Jua ya kwamba Mungu yuko tayari kukujibu yale maswali, maana neno limesema Mungu yuna jawabu ya mahitaji yetu. Asubuhi ya leo ukamtumainie Bwana katika yale maswali yako, katika yale mambo unaojiuliza kila wakati. Unauliza, hawa watoto wangu nitawafanya nini? Maana hata wakati mwingine watoto wameanza kwenda kando na matakwa ya wazazi wao. Asubuhi ya leo jua ya kwamba hilo swali ambalo uko nalo, Mungu wetu atakupatia jibu lako na ataweza kukusaidia. Na kabisa ni kuona ya kwamba hao watoto unaoona ni kama wanaendelea vibaya, jua ya kwamba Yesu atawatengeneza na watakuwa watoto wa kupendeza na watoto wa kicho cha Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeona ya kwamba wewe ni Mungu wetu, uko na jibu ya maombi yetu. Yale mahitaji tuko nayo Bwana, unasema ya kwamba uko na jibu lake. Jinsi ulivyomjibu yule mtu aliyekuwa na karamu, ukaweza kumpatia divai iliyokuwa imeisha. Hata asubuhi ya leo tunajua haya mahitaji yetu ambayo tuko nayo, Mungu wetu utaweza kututimizia na hatutakuwa na haja ya kutaabika tena. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mungu yuna jawabu ya mahitaji yako. Mungu anajibu katika mahitaji yako. Anajibu, maana sio eti kwamba unapitia kitu ambacho hakijui. Anajua maisha yako.
Anajua hicho ambacho kinakufanya ukae hivyo. Unasononeka, unafikiria mengi. Wengi wanaamka katika uso wa dunia wanajiuliza, nimeamka niweze kufanya nini? Mimi Mungu, mbona nipitie haya? Mimi Mungu nimelia sana. Lakini Mwenyezi Mungu anajua na ako na jawabu katika hayo mahitaji yako. Bora tu kaweze na kumpea nafasi ya kwanza katika maisha yako. Katika yoyote ambayo unayaomba, mpe nafasi ya kwanza, na pia ukaweze na kuamini na kutambua kwamba anaweza, na pia ukaweze pia kufuata maagizo yake, mapenzi yake ukaweze na kuyafanya. Katika hiyo habari ambayo tumeweza na kusomewa asubuhi ya leo, Mama Yesu mwenyewe Mariamu akaweza na kuambia kwamba mfanye kile ambacho ataweza na kuwaonyesha ama kuwaambia mfanye. Fuateni tu neno ambalo ataweza na kuwaambia. Na wakati ambapo aliweza na kufuata ile neno ambalo aliweza na kuwaambia ama kuwaangiza wafanye, waliweza na kupata divai. Waliweza na kuipata. Hivyo basi tutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Tusikilize sauti yake na tufuate vile ambavyo anatuangiza tufanye, ili akaweze na kutushughulikia, na katika mahitaji yetu tukaweze na kupata jawabu, na sio jawabu tu, lakini jawabu njema, jawabu la kufurahisha. Ninakutakia siku njema. Kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, pia nanyi ninawatakia ibada njema, ibada ya kubarikiwa. Nawe mtazamaji wangu popote pale utashinda ukiwa, Mungu na akutunze. Mungu na akaweza na kubariki kazi ya mikono yako. Na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.